Mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, karibu. Hii ni Salehe Jembe TV, mimi ni Isaya Dede. Leo nimekutana na faza wa tasnia hii ya habari au afisa habari katika timu hii ya Mtibwa Sugar. Ameanza kitambo sana, mwenyewe anasema tangu mwaka 1983 kuisemea klabu ya Mtibwa Sugar. Mambo vipi faza?
Mambo safi.
Thobius Kifaru Ligalambwike.
Ndio mimi mwenye jina hilo.
Matata sana, kwa miaka mingi tumekuwa tukilisikiliza jina lako mpaka hii leo. Nini siri yako wewe ya kuwepo katika muda mrefu katika hii? Maanake inasemekana wewe ndio ulianzisha tasnia hii ya usemaji katika klabu.
Ni kweli na nikili tu kwamba Mungu ndio mweza mambo yote. Mungu ndio anajua kila jambo kwa kila kiumbe ambacho nakileta duniani. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, sababu ndio mweza wa mambo yote kufikia hapa nilipo. Nimekuwa mtu ambaye nina historia pana sana nchini na
Labda umekuwa msemaji kwa miaka mingapi, unaweza kueleza watazamaji ambao wanakutizama hapa mpaka hivi sasa?
Nimekuwa na historia ndefu kati ya wasemaji wa vilabu vya Tanzania mwaka 1985 mpaka hivi sasa, miaka mingi, muda mrefu. Namshukuru Mungu sababu ndio mlezi wa kila jambo ambalo mimi ninalifanya. Bila yeye siwezi. Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa muda mrefu wa kuwa Mtibwa. Mtibwa nimejiunga na kiwanda cha sukari kama mtumishi mwajiliwa mwaka 1983 nikiwa kijana mdogo bado, nikitokea kwetu Songea. Katika maisha, unajua binadamu lazima uhangaike, bila kuhangaika huwezi.
Ndugu yangu wa kunyumba kabisa wewe.
Mimi Mngoni halisia bwana, sio Matengo, sio Mdendeule. Ukizungumza Mngoni halisi, mimi ni kutoka Matimila ile, Matimila ile. Na nikipigiwa wimbo wa Matimila nafahamu wale wazee ambao walianzisha bendi ya Super Matimila. Huwa kwenye studio nyingi ninapoalikwa, nikimaliza nasema hebu nikumbusheni wimbo wa Matimila, narudi nyumbani. Nimekaa takriban miaka Namkumbuka sana.
Remmy Ongala wewe.
Nimekaa takriban miaka 30 na napenda sana kusikiliza ule wimbo wa Super Matimila, narudi nyumbani. Ule una ishara kwamba nifike wakati sasa nikumbuke kurudi nyumbani baada ya kuwepo Morogoro kwa takriban miaka 37, 38, ni muda mrefu sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa yote. Nimekuwa msemaji toka mwaka 1985 mpaka sasa. Ni msemaji wa kwanza kabisa ambaye nimedumu kwa muda mrefu hapa nchini. Wakati huo nasemea Mtibwa, redio ilikuwa inaitwa redio zile za miti zile. Wazee wa zamani wanakusanyika vijijini, kijiji kimoja kina redio mbili. Basi mchana kutwa wazee wanagonga gonga redio, beti zile, ili jioni tu waweze kusikiliza taarifa habari na kipindi cha michezo. Kwa hiyo nimegusa watu wengi sana nchini Tanzania. Leo hii kuna mabadiliko makubwa. Leo hii kuna TV, leo hii kuna simu za aina mbalimbali. Lakini zamani wakati naanza kusema nilikuwa nikiwashangaza sana Watanzania.
Wewe ulikuwa unawezaje sasa kuwasiliana na watu kama kulikuwa hamna simu labda na vitu vingine kama hivi?
Bahati nzuri sana kwamba mimi nilikuwa mwajiliwa wa kiwanda cha sukari Mtibwa, na nilikuwa ndio mtu ambao tegemeo kubwa sana la mawasiliano katika kiwanda cha sukari Mtibwa. Nilikuwa nasimamia mawasiliano, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa jambo zuri sana mimi kufanya mawasiliano na watu ambao wananizunguka katika nchi hii. Ilikuwa nadra sana, ilikuwa nadra sana kuwa na mawasiliano. Kwa bahati nzuri kiwanda kilikuwa na system yake. Kulikuwa na mawasiliano. Maana kiwanda lazima uwe na mawasiliano ili ufanye biashara. Bila mawasiliano utafanya vipi biashara?
Utabidi utafute spare UK, utafute spare Uholanzi. Bila mawasiliano utakuwa vipi? Kwa hiyo walitengeneza muundo mzuri kampuni ya sukari Mtibwa, ambaye mimi nilikuwa nasimamia mawasiliano. Sasa ilikuwa jambo jema kuona nami nina watu wakawa wanashangaa na kuwa na mawasiliano ya kipindi hicho kigumu. Mawasiliano simu ilikuwa shida nchi hii. Kwa mimi nilikuwa na miliki pale, basi nilikuwa karibu na kiganja cha watu, ilikuwa rahisi kunipata na mimi kuweza watu nikafanya nao kazi vizuri. Nimefanya na vyombo vingi sana vya Tanzania vya habari, TBC sasa, lakini zamani ilikuwa miaka 85. Nimefanya kazi na magwiji kweli kweli, leo hawapo. Magwiji hasa nchini leo hawapo, wasemaji bora, watangazaji bora wa redio za kipindi cha michezo, wakitangaza wakiunguruma, walikuwa wanaonekana watu tofauti na Watanzania wengine kutokana na umahiri waliofanya. Wengine Mungu amewachukua, wengine wameshastaafu kazi, watanikumbuka kwa jinsi nilivyowapa ushirikiano kipindi hicho. Maki bila kuwapa ushirikiano mimi au wao bila kunitafuta, si wote tulikuwa kitu kimoja. Tujenge, tuhakikisha kwamba kila mtu kwenye nafasi yake mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo walinipenda sana.
Ndio. Kuna rafiki yangu mmoja alishawahi kufanya kazi pale Mtibwa kiwandani na alishawahi kunipa stori yako. Anasema kwamba wakati timu inaanzishwa kwamba kuna watu walichanga fedha na wewe ukiwemo. Ili na ukweli wowote?
Ndio kiongozi mwandamizi wa siku nyingi, nimekuambia naifahamu Mtibwa toka kuzaliwa kwake, ndugu yangu. Inazaliwa naiona, na wachezaji wengi ambao wapo sasa wana bahati ya kufanya kazi nami, wana bahati na wamshukuru Mungu sana. Nina vitu vingi sana najua, vitu vingi sana najua. Watu wanakuja wanaondoka, lakini bado mimi nipo. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa siku nyingi nimejifunza mambo mengi. Vijana hawa ambao wanacheza Mtibwa, mwalimu akimaliza shughuli yao ninao mimi, nawaeleza maadili ya uchezaji mpira na mumvuta mmoja baada ya mwingine. Leo utakuta vijana wengi wamepata mafanikio, vijana kinda kabisa. Mlinda mlango bora sasa wa ligi kuu ya Tanzania kinda kabisa ni Abdultwalibu Msheli wa Mtibwa Sugar. Huu msimu wake wa pili amefanya mambo makubwa sana kwenye ligi yetu ya Tanzania. Bado mdogo lakini kaonyesha, lakini hajatokea hapa, ametokea, amevumilia kwa kipindi cha miaka 6 tumemlea, sasa tumempa majukumu ya kuwa mlinda mlango bora. Na nichukulie tu kina Dickson Job, mabeki wazuri hawa vijana ambao nina kazi nao ya kuwatengeneza. Baada ya dakika 90 huwa namvuta mmoja mmoja na wapa elimu maana ya mpira, maadili ya mpira ni yapi. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi sana. Wana haki ya kufurahia kila wanaposafiri huwa nataka, nikikosekana kusafiri huwa wajisikii furaha sababu kuna vitu wanavikosa.
Ndio, Mtibwa tunafahamu ni chuo ambacho kimekuwa kinatoa vipaji vingi. Tutakuja huko. Tunataka tumalizane kwanza na Thobias Kifaru kwa sababu kwa muda mrefu watu wamekuwa wanamsikia, wana hamu ya kumfahamu huyu Thobias Kifaru Ligalambwike ndo nani. Jina kubwa, umekuwa na ushawishi mkubwa, una brand kubwa, lakini watu wanasema bwana jina lake tofauti na mazingira yake yeye mwenyewe ambavyo alivyo ukilinganisha na vijana ambao tuseme wamekukuta kwenye game lakini sasa hivi wamekuwa wanapata madili mengi ya makampuni mbalimbali. Unadhani shida au wewe unakwama wapi Kifaru?
Mimi ni mwajiliwa kwanza. Nashukuru sana kampuni ya sukari Mtibwa imekuwa ikinijali sana. Kiwanda cha sukari tuna wafanyakazi pale wasiopungua 15,000 labda wanafika, nadhani wanafika huko. Lakini mfanyakazi ambaye nimedumu kwa muda mrefu kuliko wote, huwezi ukanitenga. Unaweza ukanipa nafasi ya kwanza kwamba ni mfanyakazi ambaye nimevumilia mengi kwa kipindi cha miaka hiyo toka 83 mpaka sasa.
Kwa hiyo ni mfanyakazi special.
Mimi mfanyakazi ambaye hakika nina heshima kubwa ndani ya mashamba ya miwa, nathaminiwa, napendwa na wafanyakazi, napendwa na uongozi. Nishukuru vile vile kampuni baba, kampuni mama Super Dough. Super Dough ndio wamiliki wakubwa wa kiwanda cha sukari Mtibwa, ambao ni mshukuru mwenyekiti wa makampuni ya Super Dough, mwenyekiti wa makampuni ya Super Dough Nasor Ali Seif, Nimshukuru sana, nimshukuru mkurugenzi, mwenyekiti wa makampuni hayo ya Superdome na Sefu Ali Sefu, niwashukuru sana. Wameifanya Mtibwa iwe Mtibwa ya kisasa. Kwa hiyo bila wao sisi hatungefikia hapo.
Ndio, watu wanazungumzia bwana, hawakuoni kwenye mitandao ya kijamii na jina lako kubwa, labda una nini cha kuambia? Una Instagram kwanza?
Niseme tu kwamba mimi ninayo, lakini nina mtu maalum ambaye anafanya shughuli hizi. Mimi natembea na bodyguard bwana kuhakikisha mambo yangu yanahifadhiwa. Kwa hiyo nina cameraman ambaye anaweka mambo ya Mtibwa kwenye Instagram na nini. Ndio majukumu yake. Mimi sasa nimekuwa mtu natakiwa nipate msaada wa kazi yangu. Kwa hiyo kuna mtu ninapotembea basi anafanya mambo yangu kuhakikisha kila jambo analiweka kwenye uhalisia kwenye mitandao ya sasa.
Ndio, kuna jambo tulikuwa tunapiga story hapa kabla ya kuanza interview, ukaniambia kwamba umekuwa ulizishwi au ufurahishwi kwamba mmekuwa kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania aliwapi thamani ambayo ile inastahili kwamba kupewa mtu kama wewe unajua vitu vingi, lakini kwenye kamati uitwi, labda kutoa mchango wako hata kwa timu ya taifa, labda ili unaweza ukaliweka sawa, na unasikitishwa kivipi na wanatakiwa wafanye nini sasa?
Mimi niseme jambo moja, ni swala la msingi sana ambalo umetaka nitoe maelezo kwamba mimi ndio msemaji wa kwanza nchini Tanzania. Msemaji wa kwanza nchini Tanzania. Leo hii shirikisho la soka la Tanzania limesema kila klabu na iwe na wasemaji. Na mpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amenienzi kweli kweli. Namuombea maisha mema sana. Amenitukuza, amesema na anahitaji kuwa na wasemaji wizara. Yeye mwenyewe na msemaji. Shemeji yangu Msigwa yupo pale anamzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shemeji yangu yule amepata ajira pale, anafanya kazi na baba wa nchi hii. Kwa hiyo ni mshukuru naye amefanya jambo zuri, jambo ambalo linanitukuza mimi, sababu wapo sasa watu ambao wanaizungumzia serikali. Yupo msemaji mkuu wa serikali, wapo wasemaji wa wizara na taasisi nyingine za serikali. Lakini yote kwa yote kwamba mimi ndiyo msemaji wa kwanza nchini. Kwa hiyo nafurahia kwamba hata leo nikiamua kurudi Songea kwenda kuishi kijijini kule nilikozaliwa, nadhani nitaweka historia kwamba mnazungumza neno la msemaji, lakini aliyoanzisha yupo kijijini analima tumbaku. Kwa hiyo nitaacha nchi hii. Maisha ni safari ndefu sana. Maisha safari ndefu. Mimi nimezaliwa Songea miaka 60 na ni kuzaliwa kwangu, sikuzaliwa hospitali ambako sasa hivi wanazaliwa wanaandikiwa na kadi ya kliniki, nenda kliniki.
Wanazaliwa kina Dick Job.
Mimi sikuzaliwa huko bwana. Mimi wakati nazaliwa mimi miaka 60 na kina bibi wale wa zamani walikuwa wakunga. Mama akipata ujauzito, na ilikuwa mwiko mtu kujua mimba, wazee tu wale walikuwa najua. Walikuwa mama ikifika kipindi basi wanatengeneza mazingira tayari, kichaka chaka fulani wanazungusha, unazaliwa kichakani, sio nyumbani, kichakani mahala maalum. Kwa nimezaliwa huko na namshukuru. Malezi niliyolelewa mimi ni ya kimaadili sana. Malezi, sababu nimezaliwa kwanza polini kwenye kichaka ambako wazazi walitengeneza. Zamani mama akiwa ujauzito huambiwi mtoto, wanasema mtoto amekuja ametoka mtoni. Sasa hivi watu wanajua bwana kwamba mimba hii unazaliwa hospitali. Zamani ilikuwa tunadanganywa. Kina bibi, mabibi zangu walikuwa wananiambia mtoto ukilia tu kidogo katu miaka 3 4 ukiliwa unalia unateta vurugu, wanakubeba wanakupeleka mtoni, sasa unakutumbukiza huku ulikozaliwa. Kumbe wazee walikuwa na siri kubwa sana. Walikuwa wataki sisi tujue kwamba mtoto anapatikana vipi. Sasa hivi maadili ya sasa hivi utakuta taratibu za kimaadili zinapungua, sababu sisi tulifichwa vitu vingi. Na ndio maana nasema nimedumu kwa muda mrefu sababu maadili nayajua. Kwanza nimezaliwa enzi hizo ambazo kulikuwa na watu ambao wana hekima. Sasa hivi hakuna bwana, hospitali unazaliwa hapa nje watu wana
Lakini uzani kwamba sasa teknolojia au vipindi viko tofauti, wanasema kila nabii ana karne yake.
Unasema kwamba Ndio hivyo vipo.
Kila mfalme ana kitabu chake.
Sasa hivi maisha yamebadilika. Sasa hivi maisha yamebadilika. Karne hii tofauti na ile karne ambayo sisi tulizaliwa kule. Kwa hiyo
Lakini sio uzani kama kipindi kile watu wengi walikuwa hawajaelimika, ndio maana walikuwa wanafumbwa fumbwa vitu tofauti na sasa hivi kwamba watu wengi wana elimu.
Ni kweli niseme kipindi kile utakuta kwamba nyumba tulikokuwa tunazaliwa sisi, unatembea kilomita 3 ndio unakuta nyumba, kilomita 4 ndio unakuta nyumba, na simu zao unaelewa zamani ilikuwa simu vipi? Nikujulishe rafiki yangu.
Hapana.
Sasa hivi simu unaongea mnapigiana. Zamani wakati tunazaliwa sisi ilikuwa kilomita 3 nyumba, kilomita 4 nyumba. Kunatokea simba, watu wanapanda, yule aliyovamiwa na simba anapiga dembe, anapiga mlete. Yani ina maana hiyo ishara ya simu, anapokea kilomita 3 naye nyumba, anasimama juu anapiga
mpaka ikiashiria ni mwizi.
Ina kwamba hatari. Umeelewa? Kwa kila mtu alikuwa anasimama kwenye paa ya nyumba anapiga kwa nguvu, basi wanakusanyana nyumba kama 20, kilomita hata 20 wanaanza kukusanyana, wanabeba mapanga, nyundo, mishale, wanavamia, na yule simba alikuwa anaweza kuuawa. Kwa hiyo maadili zamani tukotoka na sasa iko tofauti. Kwa hiyo niwakumbushe tu Watanzania vijana ambao wamezaliwa sasa, ambao wanazaliwa hospitali, na sisi ambao hatuna hata kadi ya kliniki, tuna tofauti kidogo. Ndio maana nimesema kwa nini nimedumu kwa miaka 30 na Mtibwa Sugar, kutokana na kufuata maadili yale ya kizamani ambayo yananijengea heshima mpaka leo.
TFF wanawapa hadhi na ustahili?
Kwanza TFF sijaona sababu hawajanishirikisha kwa jambo lolote nchini kwa kipindi chote hiki.
Unalizishwa.
Hawataki mchango wangu, hawajataka. Naamini hawataki mchango wangu. Nina mchango mkubwa sana kama wangenipa nafasi, sababu nimekuwa kwenye soka kwa kipindi kirefu, nimekaa na viongozi mbalimbali wa chama cha mpira cha miguu cha Tanzania toka 85 mpaka tunapanda. Kwa nina mambo mengi ambayo nayajua, lakini hawajanishirikisha. Hata uteuzi wao wa kamati zao za saidia timu ya taifa hawajanishirikisha hata siku moja. Najisikia uchungu, nina jambo la kufanya, nina jambo la kuongeza uzuri kwenye timu ya taifa, nina jambo ambalo la kuhamasisha timu ya taifa, lakini bado wanataka tu watu wa mjini hawa ambao wanaonana kila siku kwenye migahawa wataitana, lakini sisi tulioko kilomita kama nyingi hatuwezi kupata thamani. Kwa hiyo tu niwaombe Shirikisho la Soka la Tanzania wajaribu kuangalia namna nasi tuna mchango mkubwa wa kusaidia kukuza soka ya Tanzania. Tuna mchango mkubwa sana, mkubwa mno, mkubwa mno. Nimejifunza mambo mengi sana. Watu wamekuja na miaka miwili, mitatu, minne wako kwenye kamati. Mimi na miaka 30 na niko kwenye soka bwana. Nimekaa na watu wa aina mbalimbali nchini, wamenipa elimu ya kutosha sana nchini. Sisahau kina Ndolanga, kina Ismail Adani Lage, kina Tobias mwana yule alikuwa katibu mkuu, mambo viongozi wengi sana. Nimevuta vuta mambo yao fulani ambayo ninayafahamu, ambayo yanaweza kachangia kuifanya timu ya taifa. Sio kamati wachaguliwe, kamati saidia timu ya taifa au kamati uhamasisha. Mnachagua tu. Mimi msemaji wa kwanza, nina vitu naweza nikawasaidia nyinyi, timu yetu ya taifa ikawa bora kuliko nyinyi mnayokuja sasa hivi. Mimi na vitu vingi sana. Kwa hiyo sijisikii vizuri uteuzi ambao unafanywa, sijui na TFF, sijui na waziri anayehusika na michezo, sijui na sijafahamu, lakini wamefanya kosa kubwa kutushirikisha watu ambao tunaifahamu vyema soka ya Tanzania.
Bana, kama unatazama sasa hivi na unamwona nani huyu anajimwamba fai hapa, nani huyu anatamba sana leo, huyu ni Thobius Kifaru Ligala Mbwike bwana. Mimi namuita mjomba kwa sababu ni mngoni mwenzangu kabisa. Umetamka neno moja, mlete lile, bibi yangu alishawahi